Moses Masai alimaliza wanne katika mbio za kufuzu mwezi uliopita, na licha ya Mika Kogo kukosa kumaliza mbio hizo, amepata fursa ya kuwakilisha Kenya. Hata hivyo, mkufunzi wa Sammy Kitwara alidokezea KTN kwa njia ya simu kuwa shirikisho la riadha nchini halikukataza wanariadha walioteuliwa kushiriki katika mbio zozote baada ya kuchaguliwa.
Tuliwaeleza pamoja na wajendi yao kwamba hakuna hata mmojawapo angeenda ng'ambo bila kutuuliza.
Wakala Volker Wagner wa Kijerumani amepigwa marufuku kwa kumshirikisha Kitwara katika mbio kule Marekani, huku Gregory Kilonzo na David Koskei wakihitajika kujitetea katika kipindi cha wiki moja ijayo kwa madai dhidi yao. Kikosi cha kinadada cha mita 10,000 bado hakijatajwa kikamilifu, mbali na Linet Masai aliyefuzu.
Na ikiwa kuna mshiriki wa mita 5,000 wakati wa National Trials tarehe 25 anaweza kukimbia pengine 5,000 na 10,000, hao tunaweza kufikiria.
Shirikisho hilo limedokeza kuwa wanariadha wateule wa mbio za dunia watapata muda zaidi ya kufanya mazoezi baada ya makocha kupendekeza hayo. Celestine Karoney, KTN Leo Michezo.